Yaani kuna buvijana au kuna buvijana fulani hivi mnaifanya eti bado nipo nipo kwanza. Unakuta kajamaa kajaoa, hakana mpenzi, yani kapo kapo kanang'aa, kanatupia pamba, kanaungaunga, mambo yanakwenda. Alafu kazi yao yani wenyewe wanataka wake za watu tu, ni kufuatilia wake za watu tu. Mtu na mtu mwenzio kaolewa, eh? Unamfuatilia mke wa mtu. Jamaa pale kawekeza, umeona bana? Kawekeza mtu kajiwekezea zake, yuko serious na nani na familia, ametengeneza familia, anaihudumia kwa kila kitu. Yani yuko serious. Wewe unafuata mke wake. Wewe nimekuelewa, nimekuelewa. Hivi katika wanawake wote umeona ni mke wa mtu tu. Kwani usielewe, mbona wanawake sasa hivi ni wengi? Tena wanawake kwa sasa hivi kwa nani huyu takwimu huyu? Wanasema kwenye takwimu wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanawake rundo hawajaolewa, wengine paka wanaenda kwa waganga, wanatafuta kwenda kwenye makanisa kutafuta watu ambao watawaoa. Kwani usiende kuwatafuta hawa ambao hawajaolewa, uwe na wewe specific, uwe peke yako? Kwani ungangania mke wa mtu? Ndio nikaja nikatafakari, nikampigia nani huyu Babu Pasco nani simu. Akaniambia hiyo wale wanakwepa majukumu. Yaani unataka uchukue mke wa mtu kwa sababu mke wa mtu si ana huduma zote, anakaa nyumbani kwake, akiugua anatibiwa na mume wake, mavazi, saruni, kila kitu. Sasa unataka kile kitonga. Ili ukichukua mke wa mtu huwezi kusema umpangishie, huwezi kusema ununue umeme, huwezi kusema hata akiugua tu umpeleke hospitali, huwezi. Yaani wewe kazi tena wewe sasa na huyo mwanamke ndo anakupa na hela ya mume wake tena ili ununue bando, anakuwekea na bando. Anakulipia na bodaboda kwa kutumia hela ya mume wake. Mnashindwa kufuata wanawake ambao hawajaolewa. Mbona wako wengi? Ni kuwezeka binduki mnaanza oh serikali bana unajua. Jamani, tafuteni wanawake zenu. Mnataka kuforce mtu aingie mbinguni kwa matatizo.